Dr. Yuna Hamisi, mganga mfawidhi hospitali ya Manispaa Singida. Hospitali yetu inaendelea na ujenzi wa majengo ya wodi ya mama na mtoto, lakini pia jengo la dharura ili hapa nyuma, lakini pia tuna ukarabati mkubwa wa theater yetu kwa maana general theater. Tukianza na huduma ya mama na mtoto, kwa sasa hivi tuna kawodi kadogo ambako tunahudumia kama kina mama 16 hivi kwa wakati mmoja. Lakini jengo jipya litakuwa na uwezo wa kuwahudumia kina mama wajawazito wapatao 39 mpaka 40. Jengo letu jipya litakuwa na huduma ya ziada kuliko lile la zamani. Tutakuwa na chumba cha upasuaji ndani. Kwa hiyo ndani ya huduma hizo, ikitokea mama amepata labda uchungu pingamizi au shida yoyote inayohitaji upasuaji, anasogea tu hatua chache ndani ya jengo na uweza kupata huduma ya upasuaji. Kuhusu jengo la dharura, zamani tuna kaeneo kadogo pale huduma ya wagonjwa wa nje kama kaeneo ka dharura, lakini pale tuna nafasi ndogo sana, tunahudumia ugonjwa watatu kwa mara moja, yani tuna vitanda kama vitatu. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo sehemu imebana sana, lakini hili jengo jipya litakuwa na nafasi kuhudumia wagonjwa sita, yani kwenye vitanda sita wakati mmoja. Kwa hiyo unaweza kuona tumetoka kule tunakuja huduma kama mara mbili zaidi. Kwa hiyo sisi kwa niaba ya wananchi wa Singida manispaa tunamshukuru rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuona na kutuboreshea huduma. Tuna